Unaitwa nani?
Saidi Ali Mnali.
Unatokea wapi hapa Buza mwanangu?
Mimi Buza natokea Makangarawe.
Wapi?
Makangarawe.
Makangarawe kule kwa Abiola.
Yeah.
Au vipi mwanangu? Kwa nyumbani kabisa. Sasa tuambie, tumebakiwa na siku 3 kama 4 hivi kama nitakuwa sijakosea kuingia kwenye zoezi rasmi ama mchakato rasmi wa kupiga kura kuchagua viongozi hao ambao tayari nimeshawataja. Pengine mzee wangu umejiandaje?
Nimejiandaa tu Oktoba kutiki. Najua Mama Samia anachukua kura zote, hana mpinzani.
Umejuaje?
Si kipenzi cha watu. Bosi, unaona umati wote huu upo kwa ajili ya mama. Kama angekuwa sio kipenzi cha watu, asingekuja kiasi hichi.
Okay.
Maana yake ni kipenzi cha watu, mtu wa watu, ana utu, anajua shida ni nini, anajua wananchi wake wanahitaji nini. Kwa hiyo yupo kwa ajili ya kugombea miaka 5 mingine kwa ajili ya wananchi wake, kuwafanyia maendelezo aliyoyaanza na kuyamaliza na kuendelea mbele.
Okay. Bwana mwanangu, moja ya sifa ambayo sio poa poa sana katika wilaya ya Temeke ni issue ya complain, watu kuzinguana, fujo, watu kuchomana visu. Moja ya sifa ambayo watu huwa wanaisikia, lakini mimi ni mkazi pia wa Temeke, sijawahi kukutana na hivyo vitu. Na katika Oktoba 29 ni kwamba vijana wamejipanga, wanataka kufanya maandamano. Nyinyi wakazi wa Temeke, hebu waambieni sasa au vijana ambao wana hiyo miemko, lakini pia wanaichafua Temeke kwa hiyo sifa.
Cha kwanza mimi ni kiongozi. Sihitaji kutaja cheo changu nipo kwenye idara gani, ila mimi ni kiongozi pia ni mwandamizi wa Temeke. Ila nawaambia tu vijana wenzangu wasijidanganye. Huu ni uchaguzi wa rais na una mambo mengi. Serikali inatumia nguvu kubwa kupiga kampeni, kufanya mambo mengi, kufanya mambo kama haya. Sasa sio wanakaa vijiweni kukutana na watu wachache kuwadanganya vitu ambavyo havina msingi. Hii ni serikali ya Mama Samia, inatekeleza, inatenda na inafanya. Oktoba tunatakiwa tutiki, tusiwe na vishawishi ambavyo havina tija. Tunatakiwa tuende tukapige kura, turudi nyumbani tupumzike, tukize matokeo. Nani atatangazwa kuwa kiongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye atatuongoza 2026 na miaka mingine. Naamini Mama Samia anachukua miaka ijayo mingine zaidi. Ila naambia vijana wenzangu, tuache vishawishi, tuache vishawishi. Vishawishi ni vibaya. Unaweza ukajikuta kwenye makundi ambayo hayapo kwenye misingi ya jamii. Wewe kama kijana unajitambua, angalia Oktoba 29 natakiwa utiki, fanye haki yako ya msingi, umalize jambo lako.
Mwanangu, asante sana. Hiyo ni Temeke moja ambapo leo maelfu ya wakazi wa Temeke wamefurika hapa, kama vile ninavyoona wazee wangu wa mama zangu wamekaa, japo jua ni kali, lakini wamesema bwana, sio mbaya, wacha tuungane na Dr. Samia Suluhu Hassan ili tuweze kusikiliza hotuba yake na ahadi zake. Na pembeni yangu namuona balozi wa mazingira kutokea kule Kigamboni, Dar es Salaam, na tunafahamu kwanza Kigamboni ni wilaya ya Temeke. Mambo balozi?
Poa poa, habari Carlos?
Safi, umependeza.
Asante sana.
Mpaka huku.
Kwa mama tunaenda kila sehemu.
Kwa niaba ya mtazamaji jitambulishe.
Kwa majina naitwa Winifrida Jackson Shonde, balozi wa mazingira, ofisi ya makamu wa rais, muungano wa mazingira, lakini ni mwanachama kindakindaki wa CCM.
Okay.
Yeah.
Bwana, Mama Samia katika miaka yake hii mitano aliyomaliza amepambana vipi kuhakikisha mazingira yanakuwa poa sana katika nchi yetu ya Tanzania?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa upande wa mazingira ametuheshimisha. Kwa sababu nakumbuka Mheshimiwa Rais ndiye alikuwa makamu wa rais kipindi hicho, ofisi ya makamu wa rais ambayo inasimamia masuala yote ya mazingira. Mheshimiwa Rais amekuwa ni mama ambaye ametufanya Tanzania tumekuwa kinara upande wa Tanzania duniani kwanza, sio Tanzania peke yake, duniani kwenye masuala ya mazingira. Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni namba moja katika kuanzisha nishati safi ya kupikia ambayo sasa sio tu kwa Tanzania, sasa hivi ni dunia nzima wanaangalia Tanzania wanafanya nini, Rais Samia anafanya nini. Kwa hiyo Mama Samia, kwanza tunakushukuru upande wa mazingira, umekuwa kinara, Tanzania ni ya kijani sasa, lakini pia swala la mazingira limekuwa ni chachu Na kila Mtanzania sasa hivi anaelewa kwa sababu anamuona rais anafanya. Huyu mama sio mama wa kutetereka. Mama ni wa vitendo.
Okay.
Na kwa hili mama, naomba nikupe moyo kwa mambo yafuatayo. Cha kwanza, mama, kaza hapo hapo, shikilia hapo hapo kwa kuhakikisha kwamba yale unayoyafanya tunazidi kuyafata, na sisi Watanzania tunajifunza kupitia kwako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inakuwa ya mfano. Na kwenye changamoto, kwenye mambo mazuri hakukosi changamoto. Unajua hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto, hakuna nchi ambayo inakosa changamoto. Sasa kitendo cha mama kusimamia yale ya msingi kwa niaba ya Watanzania wengi hawezi akapuuzwa au akaharibiwa na watu wachache. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, mbali na kutunza mazingira, lakini tuendelee kumshika mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha yale yanayotuongoza tunafanya kwa pamoja, lakini kwa kuhakikisha kwamba yale ambayo yanakuwa ni vipaumbele kwa ajili ya nchi yetu yanafanyika kwa ukubwa. Tusikae pembeni kulalamika, ila tuwe kwa pamoja kushikana mkono, kumsaidia kufanya kwa vitendo. Na ninaamini mama ataendelea kutikisa na tutaendelea kumuunga mkono na tutafanya kwa bidii sana. Mama Samia oye!
Asante sana balozi, yuko wapi? Yule pale.
Yuko pale.
Bwana, asante sana.
Miaka 5 oye!
Asante sana balozi.
Asante sana.
Bwana, hiyo ni Temeke ambayo leo inafunga mikutano yake na ina vibe kinyama, kwa sababu tunajua Temeke mambo yao ambayo huwa wanayafanya kwenye mbanga kama hizi. Tusikie machache kutoka kwa Bimdashi kidogo, kwa sababu yeye ni Bimdashi na ambaye anagombea pia ni Bimdashi. Mama, habari?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zawadi Omari Mcheni maarufu, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Kurasini Mji Mpya, na pia nipo kamati ya jumuiya ya wazazi Charambe, Mbagala Charambe.
Okay. Kwanza nikupe hongera, lakini pia nikupe pole kwa sababu upo kwenye jua, lakini umeng'ang'ana kisawasawa kwa ajili ya Dr. Samia Suluhu Hassan leo. Umetoka Kurasini mpaka Buza hapa, mambo ni shwari kabisa.
Mambo ni shwari.
Tumebakiwa na siku chache tu kuelekea kwenye zoezi la kupiga kura. Pengine mamangu umejiandaaje, lakini pia vijana, watoto wako pale, wajukuu?
Yaani mimi nimeandaa mpaka wajukuu mpaka majirani na wananijua mwenyewe hizo hamasa zangu ninazofanya.
Acha bwana.
Yaani mtu mkali kwa kutafuta watu. Yaani na hakika lazima mama atashinda na wabunge wetu watashinda na diwani wetu atashinda.
Okay.
Kila mtu yani hiyo 29 tunatiki kote kwa watu watatu. Na hakikisha CCM ishinde.
Sawa sawa. Sawa, mwisho kabisa.
Pia mwisho kabisa nawaambia watu wasihamasike na vyama vingine, waangalie chama chetu hichi ndio chama tanzu cha tokea zamani, wasilete tafalani. Chama chetu kina amani, tunaishi kwa amani Tanzania. Mi napenda watu wote waende kwenye CCM warudi, wasidanganywe.
Sawa, asante sana. Bwana, bango hilo hapo, hilo bango hilo hapo la Dr. Samia Suluhu Hassan na Bimdashi pia amelishikilia kwa uzuri. Kwa hiyo mimi kwa kumpa zile airtime ni kwenye bango tu hilo, kwa sababu amelishikilia. Hebu liweke kidogo uonekane kwenye bango. Kwa hiyo ni bora aonekane mama, alafu uko nyuma, si ndio? Safi sana.